Na Muhindi wa Simba, hatimaye hauna furaha, umechoka na nyumbani ni mbali sana. Young Africans magoli mawili anachomoa yote na performance ya hali ya juu sana dakika za jioni.
Wewe mbona una furaha?
Eh?
Wewe mbona unacheka?
Na mimi ndo kawaida yangu.
Ah, hapana.
Eh.
Kuna kitu.
Kuna nini?
Kuna kitu imejificha.
Eh, tuondoke.
Maana hiyo tabasamu yako inaonyesha kitu.
Ndio sisi habari lazima.
Ah, endelea. Endelea, endelea, endelea.
Eh.
Unajua mwandishi, mechi ya leo kwetu ni huzuni.
Ndio.
Kwetu mechi ya leo ni sawasawa na tumefungwa.
Leo mmefungwa na Simba.
Leo tumefungwa.
Ukiwa na maana gani?
Kwa sababu kutokana na kiwango chetu na kutokana na performance sasa hivi timu inavyoonyesha, tuna timu bora sana kuliko nyuma mwiko.
Kuliko nyuma mwiko.
Lakini leo utakuta kutokana na makosa ya kimpira ambayo huwa yanatokea kwamba baada ya kipindi cha kwanza dakika 30 pale kidogo palileta shida katikati kwenye kiungo. Hiyo kitu kilionekana pale, ilitakiwa beka afanye substitution Mapema, angemtoa Loemba au angemtoa Maema na kumwingiza Kante ambaye yule unajua anacheza tough game, unaona anakaba, yani anakaba kweli.
mapema sana.
Hicho tu kilichofanyika makosa, ndio maana wenzetu wametumia makosa hayo, udhaifu huo na kufanya comeback.
Bana, unadhani shida ilikuwa wapi? Magoli mawili alafu anakuja kuchomoa.
Ndio hicho mimi nimekwambia kwamba shida ilikuwa katikati, Katikati pale kwenye kiungo pale kidogo ilileta shida, ndio maana walifanya comeback, la sivyo walikuwa hawana uwezo wa kutufunga na kufanya comeback leo.
katikati ya uwanja.
Kwa sababu ulio yeah.
Muhindi, unaona ubingwa?
Ubingwa wewe uone?
Saba.
Hebu nikuulize, wewe uone? Alama 7, alama 5 bwana. Alama 5 ndogo sana. Yaani tuna uhakika wa kuchukua ubingwa 101%, na hiyo hifadhini jamani waandishi.
100%.
101 tunachukua ubingwa. Leo kutoa sare wao na sisi sio kwamba tumepoteza ubingwa. Umesikia? Wao leo kutoa sare ambao wao wanashangilia kama wameshinda, sio yani kusema kwamba tumepoteza ubingwa.
Muhindi, unasema gepu la alama 5 ni dogo.
Ndogo sana.
Ikiwa wewe umeshindwa kumsimamisha, nani atamsimamisha Yanga?
Wapo ambao watamsimamisha.
Nani?
Wapo timu, unajua waandishi, kuna wakati timu wapinzani, yani watani wa jadi ya Simba na Yanga, huwezi ukamsimamisha mwenzako, lakini anakuja timu ndogo anakuja kukusimamisha, anakukamia. Kwa hicho kitakachotokea. Yeah.
Kaka, lawama tumpe nani kwa mchezo wa leo?
Lawama mimi si mtu yoyote. Yaani kwa mchezo leo ni fair play kwa referee, ni fair play, yani simpi lawama mtu yoyote. Leo mpira kama hiyo sare imetoka imekuwa ya halali. Makosa yetu wenyewe tumefanya makosa ndio yametuadhibu, magoli mawili wamerudisha ya.
Mlianza kupata goli mbili, sio kawaida mtani kutokea nyuma.
Ndio hiyo nimeongea hapo kwamba kutokana na kiungo kidogo ilileta hitilafu pale, ilitakiwa kufanya sabu ambayo mwalimu hakufanya, ndio hicho kimesababisha wao kupata mwanya na kufanya comeback.
Huo ni udhaifu sasa.
Ndio hicho kilichotokea kwamba udhaifu huo wa katika kiungo, lakini la sivyo kama pale pangekuwa vizuri leo wasingefanya comeback hiyo.
Mbele ya Young Africans hakuna mpinzani mgumu zaidi ya Azam. Wewe unahisi kuna anayemsimamisha Young Africans ikiwa wewe Simba mwenyewe umemshindwa?
Nimekwambia nini? Sasa hivi nimeongea kwamba kuna timu ndogo inakuja inamsimamisha Simba na Yanga. Sio Yanga, tuna Simba pia inakuaga hivyo, wanakamiwa. Kwa hiyo kitu tuna imani kitatokea na watadondosha tu alama hizo, alama 5 sio nyingi.
Lakini mtegemea cha ndugu maskini.
Sijamsikia.
Lakini mtumai cha ndugu hufa maskini bana, huwezi ukamtegemea Azam mwenyewe umeshindwa kumsimamisha.
Kwani simtegemee? Wao si walimtegemea kwamba kutusimamisha? Ndio hivyo, na sisi tunawategemea kwamba hasa JKT atawasimamisha. Yeah.
Bana, kiwango bora kutoka kwa Nickson Kibabage kwa mechi za hivi karibuni. Leo unadhani nini hasa ambacho kilimponza Nickson Kibabage kuweza kuonesha performance yake?
Hapana, alikuwa na kiwango bora, mbona hajafanya makosa ambayo imesababisha goli. Mimi sioni Kibabage amefanya makosa yote. Yeah.
Muhindi, Steve Barker kocha wa Simba ni kama anachelewa kufanya substitution.